Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ndugu zangu, habari zenu, habari za jioni. Mimi namshukuru Allah subhana wa ta'ala, afya yangu iko salama alhamdulillah. Na kadhalika tunamwomba Allah subhana wa ta'ala wale ndugu zetu waliotangulia katika mbele ya haki, Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe madhambi yao. Wale wagonjwa wetu Allah subhanahu wa ta'ala awape shifa. Wale walokatikiwa na safari Mwenyezi Mungu awajalie. Kadhalika wale ambao wenye madeni Allah subhanahu wa ta'ala ajalie waweze kulipa madeni hayo. Wale wenye maradhi, wenye mashaka, wenye matatizo mbalimbali, basi Mwenyezi Mungu apate kuyaondoa matatizo hayo. Leo inshallah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutakuja na dawa moja muhimu sana, hususani ili janga la kimataifa la upungufu wa nguvu za kiume. Hili ni tatizo kubwa, na tatizo hili limeshasababisha ndoa nyingi kuvunjika, kukosekana kwa mwanaume kutomridhisha mke wake. Kuna baadhi ya wanaume wakienda raundi moja tena kwa dakika moja ameshamaliza tendo hilo, hana uwezo tena wa kurudia tena. Sasa leo inshallah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutakuja kufunzana tiba ambayo itakisababisha ndoa zetu kuamilika, ndoa zetu kuwa madhubuti, na we mwanaume upate kuheshimika ndani ya nyumba. Kosa pesa lakini usikose nguvu za kiume. Natoa hii si kwa lengo kufundishana watu waje kufanya uzinzi, hapana. Makusudio kwa wale watu ambao wenye mashaka hayo, wenye udhaifu, wenye maradhi hayo, wenye migogoro ndani ya ndoa kwa sababu ya kutomridhisha mwanamke, kwa sababu ya udhaifu wa nguvu za kiume. Sasa leo ndugu yenu dokta wenu Abu Hafswa nakuja na kitu hichi, nakuja na dawa hizi ambazo litakasababisha kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ukaweza ukajitibia popote ulipo duniani, na tatizo hilo inshallah likakuondoka, ukawa mwanaume lijali, na utakuwa na uwezo hata kuongeza wake wawili, watatu mpaka wanne. Dawa hizi utachukua vitu hivi. Jambo la kwanza, kuna dawa inaitwa zanjabili. Chukua tangawizi. Zanjabili ni tangawizi. Chukua tangawizi, maana hii ni ya unga. Chukua na mdarasini. Lakini vitu hivi vizuri tafuta mwenyewe. Chukua mdarasini wa magome wa India. Chukua tangawizi iliyokuwa kavu. Chukua dawa inaitwa mdaula. Chukua mdaula. Chukua dawa inaitwa msigi. Chukua dawa inaitwa mfleta. Alafu utaongeza hapo dawa inaitwa karafuu. Weka na karafuu, weka na iliki. Weka karafuu na weka na iliki. Na hapo utaweka na mlipu. Kuna dawa inaitwa mlipu, utaweka na mlipu. Dawa zako hizi hakikisha kwamba ujazo uwe sawa, ujazo uwe sawa, isipokuwa tangawizi na mdarasini. Hizi zinatakiwa kiwango kizidi. Mfano, kama dawa zote umepata robo robo, basi mdarasini pata nusu na hii tangawizi pata nusu. Na dawa nyingine ya kuzidi mdaula, mdaula pata nusu.
Na vile vile msigi pata nusu mfano wake. Sasa kama umechukua vijiko vitatu vitatu hizo dawa, pata vijiko sita sita hizo zingine. Mchanganyiko wako huu utauchanganya vizuri. Baada ya kuchanganya, usage kwa pamoja, usage kwa pamoja. Baada ya kusaga, uchunge upate unga uliokuwa laini, uliokuwa mwepesi. Baada ya hapo sasa, matumizi yake, utachemsha maji ya moto. Maji yakishachemka, weka katika kikombe cha chai. Baada ya hapo, utachukua kijiko cha chakula cha huo mchanganyiko wote, weka ndani yake, koroga vizuri, kunywa. Dawa hiyo kunywa asubuhi, na inapendeza wakati unakoroga uchukue asali vijiko viwili. Chukua asali vijiko viwili, changanya ndani yake, koroga pamoja, kunywa asubuhi. Fanya hivyo na mchana, fanya hivyo na jioni. Itumie dawa hii kama tatizo kubwa kwa muda wa siku 30. Kama tatizo dogo tumia ndani ya siku 11 mpaka wiki 3 inshallah, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, utakuwa mwanaume kamili. Utakuwa mwanaume kamili. Tutumie dawa hii kwa lengo la kulinda ndoa. Tusitumie dawa hii kwa lengo la kuzini. Muogope Allah Subhana wa Ta'ala. Sipendi kufundisha madawa haya kwa sababu umma sasa hivi umeshaharibika, imani imeshakuwa dhaifu, watu hawana imani. Kwa hiyo lengo la kufundisha dawa hii, kuwafundisha kwa lengo makusudio kuokoa ndoa za watu. Watu wengi ndoa zao zinavunjika kwa sababu ya mwanaume kutokuwa rijali katika nyumba. Kwa hiyo inshallah itumieni dawa hii, muwe na yakini Mwenyezi Mungu atawaponya. Na yoyote atakayehitaji nimwandalie au zipo ambazo zimeshaandaliwa, basi tuwasiliane kwa namba za simu hizo 0784 766 555. Kadhalika, kama wewe ndugu yangu una maradhi ya kisukari, tunazo dawa ambazo zinatibu tatizo hilo moja kwa moja kwa muda wa wiki 3 kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tatizo hilo litakuwa limekwisha, hutotumia tena dawa ya sukari ya aina yoyote. Kwa hiyo wale ambao wenye maradhi mbalimbali, wenye kuhitaji dua, wenye kuhitaji tiba, basi namba za simu hizo. Tunapatikana Dar es Salaam, Tabata inshallah. Na ukafika ofisini kwetu tukakusaidia, na kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mambo yako yatakufungukia na maradhi yatakuondokea, kwa sababu hizi zote ni asbabi, lakini mwezeshaji hizi asbabi kufanya kazi ni nani? Allah. Tumia dawa, lakini tawakuli kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yenu Abu Hafswa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.